Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli yangu, hii ni JerikoTV. Usikose kusubscribe, kushare na pia kama una swali unaweza ukauliza na ukajibiwa. Leo katika kipindi cha leo tutakwenda kujifunza ni kivipi naweza kutengeneza blog na nikaweza kujipatia kipato kupitia blog. Unatengeneza blog free, ziko aina nyingi za blog, but unaweza ukatengeneza blog ambayo ni free na ukakizi vigezo na pia ukaweza kujitengenezea kipato chako. Nisisahau kukumbusha kwamba naomba usubscribe ili uweze kunisupport, na pia ukisubscribe utapata video zangu zote mpya ambazo naweza kukujuza mautundu ama kivipi naweza kupata pesa. Ni kulingana na chochote ambacho nitakuwa nafundisha kitaweza kukufikia kwa haraka zaidi kupitia channel yangu. Leo tunakwenda kujifunza njia moja ya kutengeneza blog ambayo ni rahisi sana, ni kama ndani ya dakika 5 tunakuwa tumemaliza. Na ni kivipi unaweza ukatengeneza content nzuri na ukaweza kuposti ili uweze kujipatia kipato. Nitaandika www.blogger.com. Hapa nitabinya create your blog. Okay. Nitakwenda kukufunza namna ya kutengeneza blog mwanzo hadi mwisho, na pia nitaiconnect vipi na Google AdSense. Ungana nami mwanzo hadi mwisho. Nitaandika jekoniamnene3@gmail.com. Hii ni email ambayo natumia. Itanipeleka moja kwa moja choose a name of your blog. Okay. Nitafuta choose name of your blog. This title that will display at the top of blog. Unaona? Yaani kwamba ukiweka hii jina katika blog yako ndo kila kitu ndo title ambayo itakuwa inaonekana, ndo kichwa cha habari kitakuwa kinaonekana mtu akifungua blog yako. Okay? Mimi naweza nikaandika tuseme ni natengeneza blog ya kufundisha maujuzi ya mtandaoni. Unaweza ukasema hivyo, maujuzi ya mtandaoni, pengine kupata dakika bure, kupata nini, chochote ambacho unataka kujifunza. Lakini mimi nikaandika Jericho skills. Okay, tabinya next. Hapa inabidi uandike blog iendane na kile kitu ambacho unahitaji kujifunza. Kwa mfano mimi naweza nikaandika Jeko, ama nataka nizungumzie mambo ya kijamii, nataka niunganishe mambo yote ya kijamii, ya mpira, ya nini, ni kulingana. Unaweza kuandika sports.blogspot.com, lakini mimi nitaandika Jeko Forum, Jeko Forums 3 dot Jeko Forums. Okay, inasema jekoforums.blogspot.com. Nitabia next. Okay, nitaandika Jeko Forum. Hapa amesema how do you want your name displayed to the leader of your blog. Nitaandika Jeko Forums. Okay. Hapo unaweza ukaona nimemaliza kutengeneza blog yangu na imepeleka moja kwa moja katika blog yangu. Unaona?
Blog yangu inaonekana hivyo. Oh. Okay. Hapa nimepeleka moja kwa moja jericoforums.com. Hii ndio blog yangu niliyotengeneza. Unaweza ukaangalia ni status, unaona followers 0, post 0, comment 0. Hapa moja kwa moja nitakuwa nimetengeneza blog yangu. Hapa ni sehemu ya themes. Themes ni kivipi blog yangu itaonekana. Unaweza ukachagua rangi. Ziko customs ambazo ni free. Okay. Ziko custom ambazo ni free. Pengine mimi napendelea custom gani ambazo hizi blog yangu itakavyoonekana. Pengine mimi napendelea kwa hii kama blog hii. Hizi ni free au hizi hulipii, lakini watu wengine wanaweza kulipia. Okay, nitapenda blog yangu ionekane hivyo. Type apply. Apply. Okay, tayari. Ukija ukiangalia viewing blog inavyoonekana ni themes nimebadilisha nilivyoiweka. Okay, blog itakuwa inaonekana namna hii, there nothing here. Sasa ni kivipi nikitaka kuposti? Nikitaka kuposti na posti. Okay, hii ni profile yangu. Unaona profile video hapa nimetengeneza tu, lakini kwa muda huu ameniona mtu mmoja. Unaona? Na nikarudi nyuma katika blog yangu. Unaona blog yangu ndio inaonekana hivyo. So nikitaka kutengeneza new post naweza nikabinya hapo. Unaona? Inanipeleka title, pengine nataka nizungumzie michezo. Naweza nikaandika pengine Simba dhidi Yanga. Okay, naweza nikaja pengine Simba watakutana nini na nini. Naweza nikazungumzia mambo mengi. Nikishamaliza hapo na post. Unaona? Na pia nikiposti itaonekana katika publics. Inabidi uandike content ndefu ni nzuri ambayo inaweza ikavutia wasomaji na ukaweza kutengeneza wasomaji wengi. So, unaweza ukaposti vitu vingi. Okay, ukija ni kivipi mimi nitalipwa? So, naweza nikakwambia kitu kimoja. Ili uweze kulipa katika blog au kama mtu ambaye unaendesha blog kama wakina Jamii Forums ambao ni watu wakubwa, wakina Miradi Hayo wana blog makubwa. So wamegusa mambo yale yanayohusu jamii. So wametengeneza watu wengi wanaowafuatilia, wanaposti vitu vya kweli. So ukipata views kuanzia 1000 kupanda juu, unaweza ukaanza kulipwa kupitia Google AdSense, ambapo unaweza ukajiunga na Google AdSense moja kwa moja, ukaweka matangazo yao na wakaanza kutangaza katika blog yao. Jinsi watu wanavyopita wanasoma content zako, ndio watu wanavyoangalia yale matangazo, na ndio unaweza kuingiza kipato chako moja kwa moja kupitia simu yako au kifaa chochote cha mtandao kinacho support ambacho unacho. Okay. Ukitaka sasa kusema okay, mimi nimemaliza, nimefikisha malengo yangu, nimefikisha viewers kuanzia 1000 katika blog yangu, so mimi nahitaji nifanyeje? Nahitaji nianze kulipwa. Talipwaje? Unaweza kubinya kwenye earnings hapo ni zero, wanasema create a new AdSense account iko jekoniamnene3@gmail.com. So lazima ujiunge na Google AdSense. Ukijiunga na Google AdSense pia lazima ukuwe umekizi nini? Umekizi vigezo vyao katika Google AdSense. Kama hauna Google AdSense, nitakufundisha moja kwa moja ni kivipi tunaweza tukafungua akaunti ya Google AdSense. Okay. Okay. Ukibinya pale penye earnings watakupeleka moja kwa moja kwenye ukurasa wa Google AdSense utengeneze akaunti ya Google AdSense ili uweze kulipa. Lakini uweze, hapa ni sehemu ya kuweka ad site. Hapa kwenye kujumlisha, hapo ni ku add site. Kuna sehemu ya kujumlisha ni ku add site. So hiyo sehemu unaweka hii website yako, lakini kama imekizi vigezo ili uweze kuanza kulipwa. So lazima utengeneze account ya Google AdSense. Mimi nitatengeneza hii account ya Google AdSense. Mtandao uko chini kidogo, ina load. Okay, itanileta kwenye Jekonia Mnene, line address. Line address nitaandika Sumbawanga mkwaju Mtendo. Line address 2 nitaandika Sumbawanga. Tabinya hapa, takuja line address 2 Sumbawanga mkwaju Tendo, taandika hivyo hivyo. Postal code, pengine kuna postal code nyingi. Ni kivipi naweza kupata postcode? Tatuma video nyingine tofauti na hii. Ni kivipi nikufunze kivipi naweza tukapata postcode. Naweza tukapata postcode na ukajaza. Pengine inaweza postcode zinatofautiana, so unaweza ukajaza postcode ya kijijini kwako au ya mjini kwako. City naandika Sumbawanga. Phone number unajaza namba ukianzia na 0622536126. So ukimaliza hapo recognized postcode sio yenyewe 55621. Okay, ndio hiyo, nitabia submit. Okay. Okay, watatuma AdSense need to verify your phone number. Okay, utatuma akisema message, SMS or text. Mimi nitasema voice, wanipigie. Okay, nitasema voice wanipigie. Okay, Ta verify codes, watanipigia huku kwenye Halotel yangu kwenye namba hii 0622536126. Okay, naona kimya. Tabaki. Taambia wanitumie SMS ili niweze kuverify. Hapa sehemu hii ambayo ukijaza hiyo namba kama iko hewani watakutumia SMS ambazo mimi wamenitumia hapa ni 47 95 95 43. Okay, na submit. Hapa sehemu ya kwanza itakuwa imekamilika. Sehemu ya pili wanasema see how ads look your site. Wanasema hapa haya matangazo ukiweka unataka yaonekanaje katika site yako. So kipindi kijacho kama website yako imekizi vigezo, nitakuonyesha kivipi tunaweza tuka connect Google AdSense na website yako. Hii hapa tena nyingine sehemu hii hapa ni ya kuconnect. Hapa wamesema connect your site to AdSense required. So hapo uta connect Google AdSense, uta connect website yako kama imekizi vigezo katika blogger yako. So hapo nimekufunza ni kivipi unaweza kutengeneza kipato kupitia Google AdSense, lakini unachotakiwa ni kufungua website na kuandika content nzuri. Usiandike content fupi, andika content ndefu, na pia ili uweze kujipatia nini, uweze kujipatia kipato moja kwa moja kupitia simu yako. So lazima uandike content zinazovutia nini watazamaji. So ukiingiza moja kwa moja, so utaweza kujipatia kipato na pia utaweza connect hiyo blog yako kupitia Google AdSense. Hapo unaweza ukaona kuna faili ya kudownload ili uweze kuingiza hiyo Google AdSense. Maana wengine wanasema okay, nikuandikia online mbona MB zinaenda. Unaweza ukadownload hii blogger. Hii ni app ambayo unaweza ukadownload ukaweza kuingia, ikawa inakuingiza moja kwa moja na ika-access hiyo blog yako na ukaweza kujipatia kipato. So hii ndio blog, hii ndio app ambayo unaweza ukaingia ikawa blog yako na inakuingiza direct, inakurahisishia. Lakini wengine wanaweza kuingia online anaitafuta blog yake, lakini mimi natumia mara nyingi hii app ni Blogger Pro. Wanasema use email, tulitumia Jekonia Mnene 3. Hii hapa ndio tutengeneza blog yetu ya Jeko Forums. Okay, ina access. Mtandao uko chini. Okay, na allow. Okay, nime allow. Okay, inaniambia pick your blog, nichague blog yangu ambayo ndio hii hapa Jeko Forums. Unaweza kuona draft iko moja, unaweza kuona pages hamna, comment hamna, statistic, page views na 5 views. Hapa nimetengeneza tu blog yangu na nimeweza kutengeneza viewers watano. Unaweza ukaona. So Hapo njia hii nimeweza kuonyesha ni kivipi unaweza kutengeneza kipato kupitia blog, na nikushauri kitu kimoja, wakati unaandika blog, hebu penda kuandika content nzuri na content ndefu ili uweze kujitengenezea kipato na ili mtu akuelewe, ili uweze kujitengenezea nini kipato. Asante. Hebu nikuombe kitu kimoja, usisahau kusubscribe, uguse hayo maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe ili uweze kunisupport katika channel yangu na ili uweze kupata video zangu kwa haraka zaidi na unisapoti. Asante.